Lakini nataka niwaambie ukweli, utamaduni wa kumwachia mgombea ambaye amefanya kazi vizuri au ameongoza kwa miaka 5 au 4 sio wa Tanzania, sio wa CCM peke yao. Uchaguzi wa Marekani walimwachia Biden, pamoja na kwamba alikuwa anasahau hata kusahau, lakini mtu wao akasema hawezi kupingwa, na akafanya kura ya maoni bila mtu mwingine, mpaka ilionekana imeshindikana, bado yeye ndiye akasema makamu wangu atachaguliwa. Kwani hao nao ni CCM. Trump alipogombea mara ya kwanza alipingwa, aliposhinda akawa rais kwa miaka 4. Alipogombea mara ya pili hakupingwa na watu wa chama chake. Ni utamaduni wa kistaarabu huko dunia nzima. Eti wenyewe wanataka tuchukue mfumo wao wa kutukanana. Maana kuna chama kimoja hapa wamefanya uchaguzi, wametukanana, yani wameongoza kwa matusi katika Afrika ya Mashariki na ya Kati. Hayo ndio wanataka kuleta CCM ili tutukanane kama wao. Tunawaambia hatutukanani ng'o. Hayo matusi waendelee nayo wao. Kama demokrasia ni matusi, hiyo demokrasia itakuwa imeharibika kabisa, imechacha. Kwa hiyo sisi tunasema tumekabidhi, tumekamilisha kazi yetu hiyo. Uchaguzi bado. Juzi nilihojiwa na watu wanaitwa Wasafi, nasema mbona mmeanza kampeni? Nikasema hatujaanza. Mbona unapita pita huko unasema? Nikasema tuna testi mitambo tu. Bado yaani hapo hapo ni kutesti mitambo tu, itakapofika wakati ndio watajua mambo yanakwendaje. Na wanaweza wakatangaza kushindwa kabla hawajateua mgombea. Wanakwenda kwa watu kusema nini? Watu wanapigia kura maslahi yao. Sisi CCM tuna wanachama 12.5 milioni. Nimepewa idadi ya wanachama wa UWT wako milioni 6 laki 1 na